Niangalie.
Look at me.
Kuna nini tumboni?
What do you have on your abdomen?
Sielewi, tumbo linaniuma tu na mgongo na miguu na kichwa.
Tumbo?
Tumbo linaniuma na kichwa na miguu na mgongo.
Tumbo linakuuma.
You feel pain in your abdomen?
Kwa muda gani?
For how long?
Ilianza siku ya Alhamisi.
Ilianza siku ya Alhamisi.
It started on Thursday.
Kuna sehemu tulienda na mdogo wangu, tunarudi tu kuna paka yule akaja akanikwangua kwenye miguu. Ndivyo kuna paka alikuja akanikwangua kwenye miguu, pita toka huko na mdogo wangu pita.
Anasema kuna paka alikuja.
Nilivyotoka pale asubuhi sikuamka.
Alikupangua. Sema shetani apigwe.
Says Satan be strike.
Umeenda hospitali?
Did you go to the hospital?
Hospitali nilienda, kuna dawa nilienda tu kununua dawa, lakini hivyo tumia bado.
Eh? Ulipotumia haujapona bado.
Hata nikimeza dawa za maumivu bado.
After you the medicine, you didn't heal yet.
Hata nitumie dawa za maumivu bado, mgongo unawaka moto na miguu.
Bado. Unajua dada yuko kaburini. Hali ana masaa ya kuishi. Wamechukua nyayo zake wametanguliza kaburini.
Put her on the grave.
Alafu kuna jini anaitwa Makata, anambeba tumboni.
God called Makata.
Umempa kikombe cha damu ya Yesu. Mmoja na nani? Mwanaume wako yuko wapi? Mwanaume wako yuko wapi?
Kwa sasa sijui alipo.
Kwa nini umegombana naye?
Why did you isolate it with him?
Sijajua.
Nakuuliza tena swali kwa mara ya mwisho. Kwa nini umegombana na mwenzako?
I'm asking for the last time, what did you with a spouse?
Kuna siku aliniambia hivi, tukienda nyumbani tulitoka yani. Tukienda nyumbani usioge. Nikamwambia kwa nini? Usioge. Nilivyofika mimi nikawahi bafuni nikachukua maji nikaoga. Akaambia umeshaoga umeniharibia hela zangu. Yaani wewe mimi ndio unayenipa hela.
The power of perfection
The power of perfection,
International Ministry.
international ministry.
Hii hali namrudishia yeye.
This condition I return back to him.
Abe.
Hii hali ulionayo namrudishia yeye.
This condition you have, I return back to him.
Amina. Amina.
Huyo dada alishawishiwa kwenda kwa mganga.
This sister,
Alivyoanza kukataa masharti ya waganga ambayo kiuhalisia ilikuwa ni kwa ajili ya kumiliki nyota yake. Unamsukule hai? Mimi nasema kila kitu kwanza, nikishamaliza ndio napiga ngoma.
I'm speaking everything.
Kwa hiyo walipoona anakataa namna zao,
So then, when they see her rejected their conditions,
sasa wanaamua kumchukua mazima. Sasa sisi tunachofanya ni kugeuza kibao. Hapo ndio mnasemaje?
the condition.
Haufi na ukipona ni marufuku kumrudia.
Amina.
Hebu sema ni marufuku kurudia shida. Unakimbia? Angalia huku, tuangaliane. Unafanya nini? Why? Kwa nini unafanya hivi?
Sitaki atoke.
Utaki?
Atoke.
Utaki atoke wapi?
Sitaki atoke.
You don't want her to come out from you.
Sitaki atoke.
Utaki atoke wapi?
You don't want her to come from where?
Kwenye mwili wake. Mimi napata pesa kupitia yeye.
Unapata pesa kupitia yeye. Kwa hiyo
You get money through her. So then,
Sitaki.
ndio unataka umchukue?
Mwacheni. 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 Mwacheni.
Kwa hiyo unataka umchukue?
Niachie.
Nikuachie?
Niachie.
want me to leave.
Unanifahamu?
You do know me.
Sikufahamu.
Unijue?
You don't know me.
Nitakuonyesha mimi nani leo, sio kesho.
Sijamwambia aje hapa. Yeye ndo kang'ang'ania kuja hapa aletwe na huyo dada. Mimi sitaki awepo hapa.
Kwa hiyo kumbe unajua anakuja hapa, ila mimi unijui.
You knew that you come here, but me, you don't know.
Sikujui.
Sasa kwani kuna shida gani akija hapa? Uko chini ya nyayo zangu
You are under my feet.
na mamlaka niliyopewa.
Through the authority which I have given,
Ninakamata madhabahu yako,
I'm catching your altar.
ninamnunua kwa damu ya Yesu, ninavunja madhabahu ya kifo iliyopo kaburini.
I tear down the altar of death.
Mwanamke nakuita, njoo.
Woman, I'm calling you, come.
Toka kaburini, njoo.
Come from the grave, come.
Makata pairi.
Makata, goodbye.
Palace.
Be uprooted.
The mighty name of Jesus. You are powerless in the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
I set her free
Ninamweka huru
from today and forever.
kuanzia leo na milele.
In Jesus' mighty name.
Katika jina la Yesu.
Wake up.
Simama.
Simama haraka. Fungua macho. Fungua macho.
Open your eyes.
Leta damu ya Yesu. Fungua macho tazame.
Drink the blood of Jesus.
Shika meza.
Swallow it.
Meza tena.
Swallow again.
Meza ingine.
Swallow another.
Meza mama. Kwa huru. Meza ingine.
Swallow another drop.
Meza tena hii. Fanya haraka basi na wewe usinicheleweshe.
Swallow again. Do quickly.
Haya, mwacheni yuko huru. Mnamfunika nini? Twende. Twende, njoo.
Follow me.
Njoo.
Thank you, Jesus, for the healing.
Twende, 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 twende.
Thank you, Jesus, for the deliverance.
Twende, kimbia.
Celebrate Jesus for the deliverance.
Kofi, hallelujah.
Celebrate Jesus for the deliverance.
Pigia na makofi mazuri.
Shout to the Lord.
Yeah, yeah.
Celebrate Jesus for the deliverance.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Unaitwa nani?
What's your name?
Naitwa Sara Elasto.
Unaitwa Sara.
Sara Elasto.
Your name is Sarah.
Unajisikiaje sasa?
Ni mzima.
What do you feel? What are you feeling?
Ni mzima.
You are feeling okay now.
Piga kelele wewe.
Celebrate Lord Jesus for the deliverance.
Yarabasotobasea.
Aha.
Nimesema tunaitwa the power of perfection.
I said we are called the power of perfection.
Tumekuja kukamilisha kile kilichopungua.
We came to change what was
Aha.
Tumekuja kutimiliza kile.
minimized. We came to maximize.
Yes sir.
Hallelujah!
Hallelujah.
Thank you Jesus.
Celebrate Lord Jesus. Asante Yesu.
Hebu sema yote yanawezekana kwake yeye aaminie.
Say all things are possible to who believe.
Haya mama njoo chukua hii.
Come and take this.
Nenda kamalizie.
Go and eat it together with your spouse.
Subiri ukale wali. Sicheze na Prophet Jackson. Mpe Yesu Kristo makofi mazuri kwa neema yake ya ajabu.
Celebrate Lord Jesus for his wonderful grace.
Nani amekuja naye?
Who came with her?
Hebu nenda kamtafutie kitu cha kula. Huyu dada
Go and find something to eat for her.
kuna namna alikuwa ameshindwa kula. Eh?
Ndio.
Nenda kamtafutie kitu cha kula. Hilo tumbo mimi naliona mpaka lilivyo, ni empty, hamna kitu.
Go and find food for her. There's nothing inside her abdomen.
Tafutie chakula ale vizuri alafu arudi ibadani.
Go and find a food to eat for her.
Chakula, juice, kitu chochote ambacho kitaifanya mwili uishi. Unajua mwili hauhitaji Roho Mtakatifu, unahitaji chakula, si ndio?
You know, the body does not need the Holy Spirit.
Ama unasemaje?
It needs the food.
Kweli.